Huu ni mkutano wa pamoja kati ya serikali pamoja na chemba ya madini hapa nchini Tanzania ambayo inawakilisha makampuni makubwa. Lengo la mkutano huu ni kujadiliana kwa pamoja changamoto ambazo zinaikabili sekta na pia tunashauriana namna kuweza kuzitatua ili kuendelea kufanya shughuli za madini zifanyike nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mkutano ambao tumekuwa tukikutana nao, wanasema changamoto zao na sisi kama serikali tunazijibu, lakini pia tunatafuta njia ya kwenda mbele kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ni mkutano wa mashauriano kati ya serikali na wadau wa sekta ya madini wenye lengo la kuiboresha sekta kukua zaidi. Na tumekuwa tukifanya mkutano huu kila baada ya miezi mitatu na lengo lake kubwa ni kupokea hizo changamoto na serikali kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo mahususi sisi kama Wizara ya Madini. Anataka kuona sekta hii ya madini inatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wetu tofauti na ambavyo ilivyo hivi sasa. Sekta hii kwa hivi sasa inachangia katika pato la taifa kwa 9.1%. Maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba ikifika mwaka 2025 sekta hii ichangie kwa 10%. Kwa hiyo sisi tunao jukumu la kuhakikisha kwamba malengo hayo yanafikiwa, na moja kati ya malengo makubwa ni kuondoa vikwazo vyovyote ambavyo vinazuia shughuli za uchimbaji wa madini nchini kufanyika. Ndio maana kama serikali hivi sasa tumekuja na sera hii ya uwazi na ushirikiano ili tuweze kusaidia mikwamo yote ambayo ipo tuitatue ili shughuli za madini ziongezeke. Tunaamini shughuli za madini zikiongezeka, serikali itakusanya kodi vya kutosha, halmashauri itapata ushuru wa huduma, lakini vile vile sisi kama wizara tutakusanya maduhuli ambayo yanakwenda kwenye serikali kuu. Kwa uchumi utabadilika kama tu tukiamua na tukiweka nguvu kubwa kwenye kutatua changamoto ambazo zinawakabili wawekezaji.
Kuna pahala pana changamoto ambazo mnadhani kama wizara bado mnahitaji kuzifanyia kazi ili ipatikane maduhuri ya kutosha, lakini vile vile maendeleo yawepo. Pahala gani ambapo mnaona kwamba hapa pana shida na mnaifanyia kazi?
Hivi sasa tupo katika majadiliano na wizara zingine, hasa Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa ajili ya kuona namna ambavyo katika baadhi ya maeneo ambayo yana hadhi ya misitu ya uhifadhi na mingine ni game reserve ambako kuna shughuli zinatakiwa ziendelee, na hivi sasa tunafanya nao vikao vingi vya kushauriana. Lengo letu kubwa ni kuendelea kuziongeza hizi shughuli za uchimbaji wa madini. Ndugu watangazaji, nitawapa mfano mmoja tu. Katika mkoa wa Geita peke yake, ambako tuna mgodi wa Geita Gold Mine na Buckreef na vile vile wachimbaji wadogo, serikali katika mkoa wa Geita inatarajia kukusanya shilingi bilioni 243 katika mkoa mmoja tu. Kwa sisi tunaamini tukiongeza shughuli za madini katika mikoa mingi zaidi kwa kuruhusu uchimbaji kufanyika, nchi yetu itapata mafanikio makubwa ya kiuchumi, lakini vile vile na ajira kwa wananchi wetu, na vile vile itasaidia sana kukuza sekta hii ya uchumi. Na ndio maana rai yetu kubwa ni kwamba tuhakikishe shughuli za uchimbaji zinakuwa facilitated, zinafanyika ili uchumi wetu uendelee kukua zaidi. Kama umesikia hapa, baadhi ya wadau wamezungumza kwamba moja kati ya changamoto yao ni kushindwa kufanya shughuli za madini katika maeneo ambayo kisheria hayaruhusiwi kwa sababu ni hifadhi na lazima upate ridhaa ya mamlaka husika kwa maana ya hifadhi zenyewe kupitia wizara. Na ndio maana kwa kuyatambua hayo tumeona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuanza majadiliano, kwa sababu tunataka kutunza hifadhi zetu pia, lakini na rasilimali madini kuiendeleza. Lazima hivi viwili vikae pamoja ili mwisho wa siku tusipeleke nchi katika athari kubwa ya kimazingira, lakini vile vile pia tuwe tumeinua kiuchumi kupitia sekta ya madini. Nchi yetu ya Tanzania mpaka hivi sasa tumefanikiwa kufanya utafiti wa madini kwa mbinu inayoitwa low resolution kwa 100%. Na vile vile tumetengeneza kitu kinaitwa ramani ya kijiolojia, geological mapping, kwa 97%. Lakini bado hatujafanya utafiti wa kina ambao unaitwa High Resolution Airborne Geophysical Survey. Utafiti huu ndio unaotumika katika maeneo mengi duniani na umesaidia sana kukuza shughuli za uchimbaji duniani na nchi nyingi za Kiafrika pia zimefanya. Kwa hiyo kwa hivi sasa eneo ambalo limefanyiwa utafiti wa kina ni 16% tu ya eneo lote la nchi tulionalo kwa maana ya high resolution. Kwa serikali imekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumefikia eneo kubwa zaidi la utafiti ili tuweze kuruhusu shughuli za uchimbaji na kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa kuwa sasa wachimbaji watakuwa na taarifa sahihi za wapi madini yapo na kwa ukubwa gani.
Subscribe.